Hivi hili tatizo lako Watende, mpenzi wangu, litaisha lini?
Kiukweli yani sielewi tatizo langu litaisha lini. Nimejitahidi kwa kila hali Wajina, lakini kwangu imekuwa ni ngumu. Yaani mpaka najihisi vibaya yani. Sijisikii vizuri. Moyo wangu unaniuma sana endapo kila siku unahitaji na kupiga kalenda tu kalenda. Nikisema kesho mambo yanaharibika. Nikisema lini mambo yanaharibika. Naumia. Naumia Wajina. Sijui cha kufanya. Na naomba unisaidie tu kupata tiba mbadala, maana mimi binafsi nimejihangaikia nimeshindwa.
Lakini unafahamu kwamba mimi nakupenda ndani ya nafsi yangu na ndani ya moyo wangu. Nipo tayari kuwa pamoja na wewe Watende. Nakupenda Watende. Siwezi mimi kuficha hisia zangu kwa sababu yako. Lazima nikwambie kila kitu kinachotoka ndani ya moyo wangu. Nahitaji Watende niwe pamoja na wewe.
Sio kwamba napenda kulia, sipendi. Hii hali inanitesa, naumia. Yaani mimi ndo nayejua naumia. Cha msingi tu naomba mimi tu unisaidie tu nijue jinsi ya kufanya hii hali yangu itoweke, maana sina raha.
Watende, hatima yako ipo kwangu mimi. Nimejitoa katika hali na mali yote kwa sababu nakupenda Watende, na nahitaji uwe mama wa familia yangu. Nahitaji unizalie Watende. Kwa hiyo nimejitoa katika hali na mali kwa sababu nakupenda. Naomba Watende tuanze safari ya maisha. Nikuoe Watende, uwe mama wa familia yangu.
Asante. Sikutegemea kama unaweza kuongea neno kama hilo. Kwangu imekuwa ni faraja. Nilijua kwamba ili tatizo litanifanya mimi nikupoteze tena, lakini kumbe Wajina bado uko na mimi katika hii hali. Asante Wajina, nashukuru.
Haya maisha ni sawa na safari, kuna milima, mabonde na bahari, pia misitu ya wanyama wakali.
Mimi nahisi kuna mtu ananichezea mchezo.
Kuishi nyoka watemao sumu kali, nikitazama mimi nimetoka mbali.
Kwa nini unasema hivyo?
Siku zangu zinaenda bila mpangilio. Yaani zinakuja mara kwa mara, mara kwa mara, mpaka mwanamume wangu nashindwa kumpa tendo la ndoa kwa hii hali ambayo nainipitia kwa sasa hivi.
Wewe unavyohisi ni nani anakuchezea?
Mimi nahisi ni mwanamume wangu wa kwanza. Maana hata uachanaji wetu sisi ulikuwa sio mzuri.
Unaweza kwenda kunionyesha huyo mtu?
Nimekuja naye?
Yuko wapi?
Yeah. Kwani unamfahamu mbona hivyo?
Hapana, simfahamu. Sikiliza, unaweza kwenda. Kuna kazi nitaifanya na imani utaipenda. Sipendi kuona mwanajeshi wangu unachezewa. Wewe ni mtu muhimu sana kwangu.
Sawa. Tashukuru kama utaifanya kazi.
Siwezi kuruhusu uchezewe. Wewe ni tegemezi langu.
Asante.
Sawa? Hapana.
Bwenga, mbona umeniita hapa? Kuna nini?
Huyu ndugu yetu ndani namuita Amki
Sudi.
Sudi huyo, nagonga hodi, nagonga hodi kweli kweli, anitiki.
Sasa sikia Bwenga, ningoje hapo dakika moja nikamwangalie, alafu nitakuja na majibu yalikuwa mazuri. Sawa?
Nenda, au ananidharau, ananiletea dharau mimi. Kama hataki nije kwake aseme tu.
Sudi. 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 Bwenga, nimemkuta ndani, ila kwa hali yake ambayo nimeukutana nayo sijui kama amekufa ama amelewa.
Sasa kama amekufa si majanga hayo.
Kwa hiyo wewe una wazo gani?
Nifuate, twende, we nifuate mimi. We Sudi, Sudi. Huyu kafa huyu.
Acha masiala hayo. Sudi! Sudi! Kwa hiyo tunafanyaje?
Mimi simo. Yaani wewe nikikutafakari, nikikuangalia, wewe ni mwanamke ambaye unajijali sana, unavutia.
Unamaanisha nini kuongea hivyo?
Kila nikikutafakari na kuonea huruma sana.
Mimi wewe?
Hivi wewe uliona wapi mtu mwenye HIV, mwenye ukimwi au HIV akaishi milele?
Mbona sikuelewi ndugu yangu?
Utanielewa tu, utanielewa tu. Jitu limekufa, limedanja.
Yaani sikuelewi. Yaani unajua wewe unaongea mafumbo mafumbo, yaani sikuelewi. Yaani jitu gani umelikuta wewe? Yaani hapo ndo unanichanganya.
Kwani wewe bwanako nani?
Bwanangu mimi. Jamani. Si Sudi.
Huyo huyo Sudi kafa.
Wewe Sudi kafa.
Nyo, najizima data. Sudi kafa.
Wewe Sudi jamani.
Huyu vipi huyu? Mimi namwambia mtu kafa na ukimwi, yeye anakwenda huko huko. Limwili likubwa, akili ndogo. Je, kumbe. Nishafikisha taarifa.